Mwanamke anakupenda atadai talaka mzima wewe.
Hata siku moja.
Sasa usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani? Haya, niambie. Usiponisikiliza mimi niliyokubeba miezi 9 tumboni na nikakuzaa kwa uchungu, hana mbele kukusikiza, atafufuka babako hapa aje simame akwambie.
Potelea mbali, mimi acha nimwache.
Ah, twende.
Nataka nikuulize swali. Upo tayari nikuache?
Ndiyo.
Nakuuliza mara ya mwisho. Upo tayari nikuache?
Ndiyo.
Sawa. Sasa kuanzia leo, kuanzia sasa hivi ninavyoongea, nakupa talaka ya mdomo, sio mke wangu tena. Na karatasi naiandika ndani sasa hivi.
Mume wangu, kwa nini umempa dada talaka? Yaani kweli kabisa moyo wako, akili yako vimeridhia kabisa mume wangu kutoa talaka. Kwa nini?
Hivi ulitaka mimi nifanye nini? Kama yeye mwenyewe alidai talaka, mimi nifanye kitu gani hasa ambacho wewe unahisi kwa kitu kingekuwa bora? Mimi nimetumia hikma tu kumpa talaka kwa sababu kuna vitu vingi sana nimeviepusha ndani yake. Alafu kuna kitu wewe hukijui. Laiti ungelikijua, basi ungekuwa wa kwanza kuniambia mimi ni mtaliki.
Mume wangu, ni kitu gani hicho? Usifanye niambie ni kitu gani? Sijapenda. Kwani sijapenda kabisa kwangu mimi sikuwa na sababu yote ya kumpa talaka. Sitaki.
Ah, mama. Kumbe uko huko nyuma?
Nilienda hapo nyuma kidogo. Haya, niambie.
Mama, nilikuwa nimekaa ndani hapo, nimekaa nikajitafakari. Nikaona si vizuri kukaa hivi kutokujua mwenzangu yuko wapi. Kwa hiyo nimeona nitoke sasa hivi nikamwangalia mke wangu.
Bado tena. Ha! Hivi mwanangu, mwanamke akwambia sikutaki. Yaani mwanamke akishakutamkia sikutaki, huna sababu ya kumng'ang'ania. Huna sababu mwanangu. Kwa nini uelewi? Kwa nini unisikilizi mimi mama yako? Wewe ni mtoto ni kokoto. Waniangalia nini? Yule mke wako mwanangu, jicho lake limekuwa ovu kwako. Lile jicho lake limekuwa ovu kwako kwa sababu tu ya wewe kuwa mwema kwake. Sasa hebu niambie, kuvumilia maovu na kupigwa makofi na kuvumilia haya maovu na kupata raha, lipi jema?
Mama, yote mimi nimekuelewa. Lakini nakuomba nafasi moja tu kwa leo nikamwangalie. Mengine la sina shida nao. Mimi nijue tu yuko wapi alafu basi.
Wewe ni sikio la kufa. Tena ni sikio la kufa halisikii dawa. Wewe haya, nenda hiyo njia baba nyeupe, hiyo unayo mwanangu, hiyo njia baba unayo. Lo, Waswahili wana maneno yao wayasema, mwana mkanye akiuya, akenda kashayaona. Haya, nenda. Yule. Pokea nikupe maneno mtoto, pokea. Salamu aleikum, salamu aleikum. Ha, mimi nashukuru alhamdulillah. Salama, we uko wapi? Ngoja acha maneno mengi, uko wapi? Yaani sasa hivi nilikuwa sijielewi, mara nikapandisha mpaka jini atoka. Mamako mdogo anambia, mwenzangu, unaambiwa Omari atakuja huko. Sasa sijui ni sasa hivi au baadaye, lakini atakuja. Sasa asikukute hapo nyumbani, maana aja na kitu kibaya cha kukuzuru. Huku kakukosa kushoto, akufata kulia. Kakukosea hapa nyumbani, hapo nyumbani kwake, sasa atakakufate huko huko. Kwa hiyo kimbia hapo nyumbani uondoke mwanangu, kipenzi changu, roho yangu. Na kutegemea mwanangu uje unizike. Ondoka, sija kakutoa roho. Ondoka hapo nyumbani, asikukute. Haya mwanangu, ondoka sasa hivi. Na kuaminia wewe unavyoniamini mama yako na kunisikiliza. Ondoka mama hapo nyumbani. Mtoto mbaya sana yule. Haya. Nipi ninavyosema uondoke, asikukute, usizubae zubae. Ah, haya, haya sawa. Handa zako mwanangu. Haya. Maneno si hayo. Nitakukoroga wewe mpaka utanijua mimi nani. Anijui vizuri yule mtoto.
Hodi. Hodi. Samani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Salama, karibu.
Asante, kwema kabisa.
Kwema.
Nilikuwa namuulizia mke wangu, sijui umemkuta.
Hapana, hayupo.
Samani, maana jana alitoka nikajua amekuja huku kwa sababu huwa hana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa.
Hajafika shemeji yangu.
Basi sawa, mimi naenda, lakini kama Mungu akijalia akifika hapa mwambie namtafuta aje nyumbani.
Sawa, usijali, nitamwambia.
Asante.
Haya.
Inshallah.
Hii maana yake ni
Yaani dada yaache tu. Yaani sitamani hata kumuona huyo mwanaume. Na ninajuta hata kuolewa naye. Yaani na kumzalia pia najuta.
mbona majuto mapema? Mapema yote unasema unajuta?
Mama,
Naam.
yaani bora mimi nilipokuwa. Mimi nimekwambia acha nikamwangalie mke wangu. Lakini sasa mimi nimefika pale hayupo kabisa, hata sijui kaenda wapi.
Mtoto wa watu. Kwa mtoto wa watu hivi, mtoto wa watu. Kwani alikwambia kuna mtoto wa shetani ni nani? Watoto wote ni wa binadamu. Wajifanya una mahaba ya kuzimu wewe. Wenzako wana mahaba duniani, wewe una mahaba ya kuzimu. Maana wapenda mpaka mahaba yaliyokufa. Mpaka mahaba yaliyokufa wayapenda. Aya habi utwaibike basi razi urizie. Uache hasra, uache kazi gani za kijini, ustakafirabi urudi kwa Mola wako. We mwana, kumbe ndivyo ulivyo hivyo. Kila nilivyokuambia mwanangu ni sikio la kufa, alisikii dawa. Nimekwambia mke yule mwanangu si mke kupata wala kukosa. Si mke wa mchana wala usiku, si mke wa kazi, kaskazi wala kusi. Si, yani kwa ujumla si mke wa kaskazi wala kusi. Upo? Haya sasa umekwenda umemkuta.
Mtu pengine katoka hapa kaenda kwa bwanake kwa starehe. Mama nini? Mama nini? Ha, mama nini? Hiyo a umeiandika umeichora? Hiyo a nimeisikia ya kuandika au ya kuchora? Aisome basi. Ai, wapi huyo mke? Umemkuta? Umemkuta?
Hivi wewe mwili mkubwa lakini akili kisoda. Kwani mamako hapa sikatoka kukwambia kwamba usiende? Wajifanya wewe Sharukani, kibabu cha mapenzi, maana ametabachani. Haya, umeshaenda kumtafuta mtu unamtafuta, umemwona?
Odo, shida sio kibabu cha mapenzi, sio sharkani, sio nini. Sio tatizo, ni kujua mke wangu yupo wapi. Hilo ndo tatizo langu.
Haya, ushamjua hayupo. Ashike sipika na tafuta mke wako, nenda. Usiniboe.
Naona mpiga simu dada yako anishiki simu zangu. Hebu jaribu kumpigia tuone itakuwaje.
Eti? Mimi pia nanikatia. Uchawi tu.
Sasa ndugu yangu, simu na uchawi wapi na wapi? Mbona unapenda sana ushirikina wewe? Alafu kumbuka alopiga simu ni mume wako. Sasa hapo uchawi umeingiaje?
Dada, hapa kwako mimi nilikuja kuomba hifadhi tu. Nikae kwako mpaka mambo yangu atakapokuwa sawa. Lakini naona kama umenichoka. Kama umenichoka, niambie mimi nifanyaje, niondoke. Nilivyokuja hapa kwako nilikuja nikawa na imani kwamba utanistiri kama mwanamke mwenzio ama ndugu yako. Lakini naona kama umenichoka we pia, si ndio?
Sasa mambo ya kuchokana hapa yameingiaje? Au kuna sehemu gani hapa mimi nimezungumza nimesema nimekuchoka ondoka? Ndugu yangu, haya ni maisha. Na mimi sio mjinga ninaokushauri hivyo. Hakuna maisha magumu kama kumlea mtoto bila baba. Ndio maana nakushauri. Ningekuwa sikupendi, ningekuacha ukahangaika mitaani. Lakini mpaka nimekuweka hapa ni kwamba nataka uwe katika mikono salama. Na huu ushauri ninaokushauri baadaye utakuja kuukumbuka. Ila kama unaniona mimi nakufukuza, nyumba hiyo hapa. Tukae mpaka utakapochoka na sitokushauri chochote. Maana isije baadaye ukaja kuniambia na kunyanyasa, sijui sikupendi, nimekuchoka. Hapana. Sina nia hiyo mimi.
Mpendeza.
Asante. Asante.
Jamani.
Asante.
Asante na mume wetu.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia.
Familia. Hivi ni nani atayemudu udhia?
Mume wangu, samahani.
Ni nani atatetea
Naomba ruksa kama hautojali, nirudi tena kule kwa dada. Nikajaribu kuongea naye. Kama kuna sehemu nyingine yoyote ile, yani ambayo umeteleza au mimi nimeteleza kama binadamu, niende nikaongee naye ili atusamehe, kwa sababu yule ni binadamu. Huenda labda akateleza tu kwa bahati mbaya. Nikienda kuongea naye kama mwanamke mwenzangu anaweza akanielewa. Na kuomba Mungu kama hautojali, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kuishi hivi. Maana huwezi kwenda kazini, huwezi kula, yani ni mtu wa kulala, mgonjwa si mgonjwa, yani tafrani. Kiukweli naumia kukuona katika hali hiyo. Kwa hiyo nakuomba nikajaribu tena mke wako. Na imani kwa uwezo wake Allah naweza nikafanikisha ile.
Sawa mke wangu, unaweza ukaenda, maana kwa sababu wewe ni shoga yako anaweza akakuelewa, na kwa sababu wewe ni mdogo wake akakusikiliza pia. Sawa.
Sawa mume wangu, sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, baadaye.
Bye.
Asante.
Bye.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Asante. Dada, niko chini ya miguu yako. Nakuomba urudi nyumbani. Kwani mume wetu ni anakupenda sana. Anateseka kwa sababu yako. Anaumia kwa sababu yako. Nakuomba dadangu. Nakuomba utuonee huruma hata kidogo. Kumbuka mume wetu amekuzoea. Ukiachana naye hata mwenyewe nimekuzoea sana. Kama kuna popote ambapo amekukosea, naomba msamaha kwa ajili yake. Dada, najua maumivu ni mtaji ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ili kupima mioyo yetu, ila nakuomba ujue ya kwamba mtaji huo wa maumivu ambao umemkopesha mume wetu, na hapa wallahi wabillahi summa wallahi hawezi kukulipa, ila tambua ya kwamba yatampelekea kupoteza imani ya moyo wake kwa Mola wake. Na kuomba dadangu, naomba unisikilize hata kidogo, rudi.
Nakuomba dadangu, rudi nyumbani. Muone hicho kijuba chake kama muuza uji wa tangamano. Nyo. Tena nisikilize msichana. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Sijui unanielewa? Wachawi wakubwa nyie. Tena ukome. Muone nitakumwagia maji mimi.
Dada, nakuomba, naomba ongea na dadangu ili arudi nyumbani. Naomba unisaidie, nakuomba.
Sawa sawa, basi. Hebu amka kwanza. Amka.
Nakuomba.
Sawa mdogo wangu. Mimi nitaongea naye.
Ndio.
Saizi muda umeenda, wewe rudi nyumbani. Sawa? Haya.
Sawa.
Haya. Rudi nyumbani.
huzuni imetawala
Mume wangu, sikuwahi kuwaza kabisa kama dada atabadilika kiasi hiki.
Hakutaka kunipa sikio lake kunisikiliza hata kwa bahati mbaya. Sana sana amenipa maneno makali mno. Sijutii kwenda, ila nimejikuta najisikia vibaya sana. Amenifukuza ni kama hanijui. Kweli. Mume wangu, hebu naomba uniambie ukweli. Kuna kitu chochote ambacho umemfanya dada?
Sasa mke wangu, kama kuna kitu ambacho mimi nimemfanyia nakijua, basi hiyo hiyo ndio ingekuwa sababu ya kujua tunaanza wapi. Lakini hakika sijamfanyia kitu chochote kile.
Mume wangu, mwisho wa siku yule ni mtu mzima, unajua eh? Ana akili zake timamu. Haiwezekani mtu abadilike tu hafla pasipo na sababu yoyote. Inawezekanaje? Eh? Kiasi ya kwamba nimefika pale hakujali chochote. Yaani unajua amemtolea maneno makali.
Eh? Unajua mke wangu, unachojiuliza wewe ndio hicho hicho ninachojiuliza mimi. Labda kesho Mungu akipenda twende pamoja. Tukifika kule utakapojua nini tatizo ya yote. Sawa.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Nawaleta.
Asalamu alaykum mke wangu. Hivi mke wangu, kuna kitu chochote ambacho nimekosea? Mke wangu, nakuuliza wewe. Kuna kitu ambacho mimi nimekukosea? Niambie basi kama kipo nipate kujirekebisha. Umesahau wapi tumetoka? Umesahau mangapi tumepitia? Kwa nini unakuwa hivi? Mke wangu, unadhani sikupendi? Unadhani mimi naweza kuishi bila wewe? Hebu kumbuka tulikotoka. Mke wangu, hebu nakuomba ingia ndani, chukua kila kitu chako tuondoke sasa hivi. Eh? Mke wangu, hebu nakuomba. Niko tayari kukulipa chochote kile ili mradi urudi. Hauoni adha tunayopitia? Huoni ni aibu gani tunaoipata? Unataka usikie nini? Unataka usikie nimekufa? Au ni kitu gani unachotaka wewe? Eh? Niambie basi. Sema mbele ya mwenzio huyu hapa. Nakuomba turudi wote.
Baby, wacha nikuchukue vitafunio.
Sawa, usichelewe basi.
Sijali.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia. Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni Nani atatetea familia?